Bwana Simon Mwambe, tuambie uwanja wako uko katika hali gani sasa hivi? Tunajua jioni ya leo hapa kuna mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC, Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club.
Sisi maandalizi kama watu wa uwanja yapo vizuri. Kama unavyoona pichi, tumejaribu kupitisha brashi kuangalia zile sehemu ambazo raba zilikuwa zimepungua tumejazia, na hali marekebisho mengine yote ya uwanja ya pichi tumeyafanya. Kwa hiyo pichi iko vizuri, hii pichi iko tayari kwa ajili ya mbungi ya jioni. Na maandalizi mengine kwa mfano ya miundombinu kwenye vyumba vya wachezaji, masuala ya vyooni na masuala mengine yanayohusu maandalizi, na hiyo tumeweka vizuri, na tumechukua tahadhari kubwa sije kutokea kama ile ya uwanja wa Taifa. Tumejaribu kulikagua jenereta letu liko vizuri, tumejaza mafuta vizuri, kwa hiyo kuna uhakika wa mwanga usiku uko vizuri.
Kwa mwanga utakuwa ni wa kutosha hapa, hakuna taa kufifia wala kuzimika kabisa.
Mwanga utakuwa ni sisi tunatumia jenereta, kwa hiyo sijui tukekudra Mwenyezi Mungu kwamba jenereta lenyewe limepasuka sijui. Lakini katika hali ya kawaida tunategemea mambo yote yatakuwa mazuri. Tumejitahidi kuyaandaa vizuri kama hivyo, tumekuambia mafuta, tumelipitia pitia ile jenereta yote
Nimepitia mara mbili mbili kuhakiki.
kwa hakiki, kwa sababu ile ya uwanja wa Taifa imetupa mafunzo mameneja wengi wa viwanja kwamba lazima ujiandae mapema, ukague kila kitu uone kimekaa vizuri, kuliko kukaa kwa matumaini kwamba ikifika tu baadaye tufanye hivi, ikifika baadaye tutafanya hivi, afu inakuwa haifanyiki. Kwa hiyo tumejitahidi kukagua kama kulikuwa na sehemu ya kujaza maji kwenye rejeta tumejaza, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo hapa tunasubiri tu mtanange jioni kati ya Namungo na hao Simba, tuone mambo yatakuwaje. Aliyejiandaa vizuri basi atapata ushindi.
Lakini huo mchezo unakupa picha gani? Wewe ni meneja wa uwanja wa Majaliwa hapa, bila shaka chama lako wewe ni Namungo.
Mimi chama langu kusema ukweli ni Namungo, kwa sababu bila Namungo au Namungo ikishapotea, maana yake na mimi hapa nitakuwa na uwanja tu ambao hauna matumizi. Kwa hiyo hapa Namungo ukisema ni kweli, chama langu ni Namungo, lakini hata hivyo tunauandaa uwanja kwa ajili ya timu zote zicheze vizuri, kwamba yule ambaye amejiandaa vizuri apate ushindi bila kujali kwamba ni Namungo au Simba. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu yamekwenda kihivyo. Na kwa wananchi mimi nawaomba tu wafike waje waangalie, kwa sababu kiuhalisia katika nchi yetu wapenzi wengi wa mpira wapo kwenye sehemu mbili, Yanga au Simba. Yanga walikuja, watu wao walifurahi. Sasa hivi na Simba nao wamekuja, basi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wanavyojitokeza kwa wingi licha ya kuishangilia timu yao, lakini wanasaidia vile kuongeza mapato ya uwanja.
Kwa hiyo unatamani kuona mashabiki wajitokeze kwa wingi waje kushuhudia mbungi hiyo.
Tena sana wajitokeze kwa wingi sana.
Na swala la ulinzi hapa likoje?
Ulinzi upo imara. Tulikuwa na kikao jana, tumeongeza ulinzi maradufu. Kutakuwa na askari 80 ambao watakuwepo ndani na nje ya uwanja kwa ajili ya kulinda, wasema wanalinda raia na mali zao. Ingawa kuna mali zingine ambazo raia inabidi ulinzi ujifanyie wewe mwenyewe. Au watoto kulinda kwamba wamenichomolea simu, vile vitu vingine ambavyo unatakiwa wewe mwenyewe ndio ujifanyie ulinzi. Lakini ule kwa mfano masuala mengine mengine yale, tunao askari 80 ambao watakuwepo wanasaidia ulinzi hapa.
Sawa, meneja, mara yako ya mwisho kuchukua tuzo kama nitakuwa sahihi ni mwaka jana mwezi wa 9, meneja bora wa uwanja. Niko sahihi hapo?
Ni kweli.
Lakini hapa miezi hii ni mingi iliyopita hapa hujapata tuzo. Nini kinakwamisha kwako?
Sijaelewa, inawezekana pengine
Kuna vitu kwako havijakaa sawa kwenye uwanja wako, inabidi uboreshe zaidi.
inawezekana hao wanaotathmini. Bahati mbaya kwamba hauwezi kukuambia, yani hakuna ile tathmini ya jumla kwamba uwanja fulani unatakiwa kuboresha hiki. Kwa hiyo hapo na maana tu wewe mwenyewe unajitahidi kuangalia, pengine inawezekana sikupata kwa ajili ya hiki, pengine sikupata kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo unaweza ukapatia kwamba kile unachoona kwamba inawezekana sikupata kwa ajili ya hiki, ikawa ni kweli ndio hicho. Otherwise unaweza ukabadilika ukajitahidi kurekebisha hivi, kurekebisha hivi, kurekebisha hivi, lakini bado huonekani.
Utaonekana. Haya, kwenye haya maboresho ambayo unafanya kwenye uwanja wako, umetuambia tu kuhusiana na miundombinu, umetuambia vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji viko vizuri, lakini pia umezungumzia na vyoo, labda kwa maeneo mengine ambayo hukuyataja, pengine mwanzo hayakuwa vizuri sana, sasa hivi mmeboresha zaidi. Ni yepi labda watu walitaka kufahamu hali iko vipi?
Hali nyingine ni usafi tu wa uwanja wenyewe kama unavyoona. Tumejaribu kuangalia kusafisha na maeneo yanayozunguka uwanja na tumejaribu kuyasafisha ili uwanja uonekane vizuri na kusiwe na zile tofauti tofauti ndogo ndogo zile. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya hali ya usafi ya kwenye uwanja kwa ujumla.
Sawa, labda kuna chochote cha kuzungumza na mashabiki ambao leo watakuja kutizama mbungi hiyo katika uwanja ambao upo kwenye miliki yako. Wewe ni meneja bwana, boss.
Mimi ningewashauri tu kwamba unajua mpira una matokeo matatu, mawili sana sana mawili, kushinda au sare.
Kwa nini wasije na matokeo uwanjani? Kitakachotokea ndani wakikubali. Sije ukawa huku wakafungwa afu wakaanza kutia zogo. Na atakayeweka zogo maana yake atakuwa kwenye mikono ya askari. Kwa sababu askari 80 si haba kwa uwanja mdogo kama huu. Kwa hiyo mtu akileta zogo zogo basi atakutana kwenye mikono ya askari. Wakubali tu matokeo kwamba tumeshinda au tumetoka sare Au tumefungwa.
au tumefungwa.
Kwa hiyo ndio mtu kama hivyo.
Sawa, mimi meneja nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru. Karibu tena awamu nyingine. Mechi ya mwisho hapa itakuwa Singida Big Star na Namungo. Katikati kutakuwa na mechi nyingine Dodoma Jiji na Namungo.
Itakuwa hapa.
Kwa hiyo karibu siku ya Dodoma Jiji, karibu siku ya Singida Big Star.
Maji yanatiririka.
Haina shida.
Maji yapo?
Maji yapo ya kutosha. Karibu sana.
Sawa, asante. Nilichokipenda kutoka kwa meneja wa uwanja huu wa Majaliwa, Simon Mwambe, amekwambia kwamba wamehakikisha kwamba jenereta liko vizuri kweli kweli, wamejaza mafuta ya kutosha ili kuepuka mambo ya kuzimazima taa, pengine taa sijui kupungua mwanga, iwe hafifu. Yeye anasema kwamba hilo wamelithibitisha na mara mbili mbili walikuwa wanakwenda kuhakiki. Lakini pia uwanja uko vizuri, na huu ni muonekano wa uwanja wa Majaliwa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya kuja pigwa mbungi hapa ya ligi kuu ya NBC kati ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club majira ya saa 1 za jioni. Na kama ambavyo unaona muonekano wake uko hivyo, na meneja hapa umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa, ameweza kuzungumza maboresho ambayo wameyafanya, kila kitu kiko vizuri. Pia amegusia swala zima la ulinzi na usalama liko vyema kabisa, kuhakikisha wanaokuja kutizama mbungi hiyo basi kunakuwa hakuna usumbufu wa hali yoyote. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuja uwanjani kushuhudia mbungi hiyo, huku tukiona dakika 90 za mchezo ambazo zitakwenda kuamua kama ni Namungo Football Club ama ni Simba Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.